Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Jeshi la Urusi limesonga mbele karibu na Storozhevoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk na kuweka udhibiti wa mashambulizi kwenye barabara kati ya Velikaya Novosyolka na mji wa Gulyaypole katika mkoa wa Zaporizhzhia. Vladimir Rogov, mwanachama wa chama cha umma cha Urusi, anasema. Nikimnukuu, anasema kaskazini magharibi mwa makazi ya Storozhevoye, askari wetu wamekaribia barabara ya Gulyaypole, Velikaya Novosyolka na kuiweka chini udhibiti wa mashambulizi. Kulingana na afisa huyo, hatua za kikosi cha wanajeshi wa Urusi zitalazimisha ngome ya wanajeshi wa Ukraine huko Velikaya Novosyolka kukabiliana na ugumu wa vifaa na uimarishaji. Mnamo Disemba 28, Rogov alisema kwamba wanajeshi wa Urusi walikuwa wakimaliza makazi ya Storozhevoye katika eneo la Velikaya Novosyolka. Vile vile, vikosi vya Urusi vilishambulia viwanja vya ndege vya kijeshi vya Ukraine, maghala ya risasi na kukusanya nguvu kazi ya adui na vifaa vya kijeshi katika zaidi ya maeneo 140 katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumanne. Vile vile, kundi la vita la Urusi la kaskazini limesababisha takriban vifo 40 kwa wanajeshi wa Ukraine na kuwaangamiza wa Ukraine wanne kwenye eneo la uwajibikaji kwenye mkoa wa Kharkov katika siku iliyopita, wizara hiyo imesema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Moscow iko tayari kusuluhisha mzozo wa Ukraine kupitia mazungumzo ya amani, lakini Kiev inakataa kujihusisha na mchakato huo. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema katika kujibu uchunguzi. Hivi ndivyo anavyotoa maoni yake kuhusu maneno ya Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban kwamba mzozo wa kijeshi nchini Ukraine utamalizika mwaka 2025 ama kupitia mkataba wa amani au baada ya kuanguka kwa mmoja wa wapiganaji. Anasema, Rais wetu Vladimir Putin amesisitiza mara kwa mara kwamba tuko tayari kusuluhisha tofauti zetu kupitia mazungumzo ya amani. Hata hivyo, kwa vile Ukraine kwa sasa inakataa kushiriki kwenye mazungumzo, tunaendelea na operesheni yetu ya kijeshi maalum, msemaji wa Kremlin alisema. Ni muhimu kwetu kufikia malengo yote tunayokabiliana nayo katika kuhakikisha usalama wa nchi yetu, alisisitiza na kuongeza kuwa Urusi inasonga mbele kikamilifu katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi. Namnukuu, tunaona mienendo ya uhasama, mienendo inajieleza yenyewe, Peskov alisema akizungumzia maendeleo ya operesheni maalum ya kijeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Denis Pushilin, mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema kusogea kwa safu ya mbele kutoka Donetsk mwaka huu kumepunguza kwa kiasi kikubwa kasi ya mashambulizi ya vikosi vya Ukraine. Pia alibainisha kwamba makombora katika wilaya ya Kirovsky na Petrovsky za Donetsk yanatarajiwa kupungua zaidi mara Kurakhove itakapokombolewa. Vile vile, mzozo wa kijeshi nchini Ukraine utamalizika mwaka 2025. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema kwenye mahojiano na gazeti la Magyar Nemzet. Anasema vita nchini Ukraine vitamalizika mwaka 2025. Vitamalizika kwa makubaliano ya amani au kwa kuanguka kwa mmoja wa wapiganaji. Alikumbuka kwamba Marekani na Ulaya zimetumia takriban euro bilioni 300 kwa vita nchini Ukraine. Anasema kwa pesa hizi tungeweza kufikia kupanda kwa kasi kwa kiwango cha maisha katika Ulaya yote, tungeinua Balkan nzima kwenye kiwango cha maendeleo ya Ulaya, tungeweza kuzuia uhamiaji na kujenga mfumo mpya kabisa wa ulinzi wa Ulaya. Lakini pesa hizi zilipotea bure, Orban alilalamika. Kwa maoni yake, uhasama nchini Ukraine umesababisha kifo na uharibifu. Orban alisema mamilioni ya watu wameondoka Ukraine, ambayo miundombinu yake ya uchukuzi na mifumo ya nishati imeharibiwa. Nchi hiyo haitaweza kujikimu kiuchumi katika siku zijazo, Orban alisema. Hapo awali serikali ya Hungaria ilisema mara kwa mara kwamba mzozo wa Ukraine haungeweza kutatuliwa kwenye uwanja wa vita, mahali pekee pia kufanya amani ilikuwa meza mazungumzo. Sasa Orban amethibitisha kwamba ana matumaini ya kufikia lengo hili katika kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump, ambaye alikuwa ameahidi kushughulikia hali ya Ukraine. Orban anaamini kwamba kwa kurejea kwa Trump kwenye ikulu ya White House, dunia itakuwa mahali salama zaidi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, wanajeshi wa Ukraine walijaribu kushambulia Melitopol, kituo cha utawala cha mkoa wa Zaporizhzhia, kwa ndege za anga zisizo na rubani mara 6 usiku kucha, Huku ndege tano zisizo na rubani zikidunguliwa na hakuna majeruhi yaliyoripotiwa, Gavana Yevgeny Balitsky anasema Jumanne. Anasema vifusi vinavyoanguka kutoka kwenye ndege hizo zisizo na rubani viliharibu paa la jengo la soko kuu na hakuna majeruhi, alibainisha. Vile vile, vikosi vya jeshi la Ukraine vimeongeza mara nne ukubwa wa mashambulizi ya makombora ya Kreminna katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk kutokana na uanzishaji wa jeshi la Urusi katika eneo la magharibi mwa Lugansk People's Republic. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema baada ya vikosi vyetu kuongeza juhudi zao kusini magharibi mwa Kreminna, makundi yenye silaha ya Ukraine yaliongeza mashambulizi ya watu wenye amani na miundombinu ya kiraia kwa mara tatu au nne. Magaidi wa Ukraine wanashambulia mji mzima, ikiwa ni pamoja na kituo ambako kuna watu wengi raia. Kwa kuzingatia vitendo vya magaidi, tunaweza kusema kwamba wapiganaji wa adui wanakusudia kuharibu miundombinu muhimu, kunyima umeme na usambazaji wa gesi na kuvuruga kazi ya serikali za mitaa na mipango iliyopangwa, urejeshaji wa majengo yaliyoharibiwa pamoja na kuwatisha wakazi wa eneo hilo. Kulingana na mtaalamu huyo, mashambulizi ya kiholela ya adui dhidi ya shabaha za raia wa Kreminna hayawezi kutekelezwa, kwani Ukraine inashambulia mji huo kwa kutumia ndege zisizo na rubani na waendeshaji wa ndege zisizo na rubani wanaona lengo. Marochko pia alisema kuwa katika hali nyingi wanajeshi wa Ukraine wanatupa vifaa vya kulipuka vilivyoboreshwa kutoka kwenye drone kwa kutumia misumari na vifaa vinginevyo. Vile vile, vikosi vya jeshi la Ukraine vilishambulia vitongoji vitatu kwenye eneo la mpakani la Belgorod kwa kutumia ndege isiyo na rubani. Governor Vyacheslav Gladkov anasema, nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mifumo ya ulinzi anga ya Urusi imeharibu ndege nne zisizo na rubani za Ukraine kwenye maeneo Rostov na Voronezh usiku kucha, wizara ya ulinzi ya Urusi imeripoti. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea kushika hatamu, kwingineko ni kwamba takriban raia 4400 wa Urusi wamejeruhiwa kutokana na mashambulizi ya wanajeshi wa Ukraine tangu Januari. Karibu watu 800 wakiwemo watoto 50 wamekufa. Balozi mkuu wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi Rodion Miroshnik anasema. Miroshnik ameongeza kuwa tangu Januari Ukraine amefyatua karibu aina 82,700 za risasi kwenye mikoa ya Urusi. Pia aliongeza kuwa zaidi ya raia 250 wa Urusi walijeruhiwa, zaidi ya watu 40 waliuawa mnamo Novemba kutokana na mashambulizi ya vikosi vya wanajeshi wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, ndege isiyo na rubani ya FPV ya Urusi yenye usaidizi wa udhibiti wa nyuzi macho imeanza kutumika kwenye eneo maalum la operation ya kijeshi. Ofisi ya kubuni ya Gortenzia inasema wataalamu wetu wametengeneza ndege ya kijeshi isiyo na rubani ya FPV drone kwa udhibiti kupitia fiber optic cable. Ofisi ya muundo iliongeza kuwa ndege isiyo na rubani pia ina mfumo wa kiambatisho wa upakiaji wa malipo kwa wote. Vile vile, Budapest inamuona Rais wa Urusi Vladimir Putin kama mshirika mwaminifu na ana hamu ya kuendeleza uhusiano na Moscow. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema sera ya nje ya nchi yenye busara ni kufanya urafiki. Kuwe na mataifa mengi duniani iwezekanavyo ambayo yamewekeza katika mafanikio ya watu wa Hungaria. Rais mpya wa Marekani anapendelea Hungaria. Rais wa China ametembelea Umoja wa Ulaya mara mbili. Nchi Ufaransa na Hungaria. Rais wa Uturuki ni rafiki yetu. Rais wa Urusi ni mshirika wetu mwaminifu na waziri mkuu wa Israeli ni rafiki yetu mzuri. Nina shaka kumewahi kutokea hali kama hii katika historia ya diplomasia ya Hungaria ya serikali. Kulingana na yeye, kudumisha usawa katika uhusiano na nchi nyingi sio rahisi. Kushughulikia mahusiano haya yote mara moja bila kuacha hata moja, lakini kuzuia migogoro kati yao isiharibu uhusiano wetu ni dhamira ngumu, lakini haiwezekani. Sababu tunahitaji kupata marafiki ulimwenguni kote ni kwa Hungaria wote kupata faida zinazoonekana. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Moscow ina kila haki ya kulinda maslahi yake nchini Ukraine. Rais Milorad Dodik wa Republika, moja ya vyombo vina